Wanasahau kusema yuko Mungu anayeitaka watu kwenye utumishi. Wanafikiri na nimeitwa na balozi wangu. Watu walijisahau bwana.
Amen.
Walijua labda nimejianzishia tu, nimeona kushona cherehani nimechoka.
Amen.
Oh. Walijua labda ameona kwenda mjini wa mguu maana alikuwa hana hela. Amechoka. Oho. Umekutana nacho.
Amen.
Umekutana na moto ulao.
Amen.
Maana Biblia inaniambia Mungu wetu ni nyundo, ni upanga ukatao uwili, alafu ni moto ulao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Adui zetu wako kuulizana, mbona tulilani? Usimlani aliyebarikiwa. Sikia neno la Bwana popote ulipo. Mtu aliyeitwa na Mungu, mtu anaitwa mlokole, ameabudu, amemaanisha. Usimlani.
Amen.
Laana zile zitakutafuta.
Amen.
Zitakurudia wewe mwenyewe. Labda utubu. Usipotubu zitakushughulikia.
Amen.
Zitafanya nini? Zitakushughulikia vizuri tu. Fungua kitabu cha Mithali. Fungua kitabu cha Mithali. Fungua Mithali. Mimi nawaambia ni ukweli. Mtu aliyebarikiwa halogeki.
Amina.
Na mtu aliyebarikiwa manake ana Mungu ndani. Baraka ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Mtu anapofika mahali anabarikiwa kuhusu jina nalolitaja ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo usijaribu kuinuka kumlani huyo mtu. Unajitafutia madhara kwenye maisha yako. Unajitafutia adhabu kwenye maisha yako. Mithali 21. Mimi naogopa, siwezi kumlani mtu yeyote. Siwezi kabisa. Na kama nitalani basi Mungu ameniambia tamka. Maana yeye hazuiliki. Na tumeitwa Mungu atumie vinywa vyetu kubariki watu au kulani watu. Ndio utumishi tulionao. Haleluya.
Amen.
Mungu akutie nguvu. Tumefika Mithali 21:30. Tumeona hiyo 30. Tulikuwa tunasoma huko kwamba waliokoka hawalaniwi. Amina. Maana Mungu yuko juu yao. Amina. Sasa hapa tunaona maandiko yametunzwa hivi. Hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Lucia, si amemwita Bwana? Yeye Mungu ndio mwenye ufahamu.
Amen.
Yeye Mungu ndiye aliyechunguza kwamba huyu mwanamke anafaa kuitwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Yeye Mungu ndiye aliyeamini. Amina.
Amen.
Sasa nani tena ana ufahamu anatukana Mungu? Tunaambiwa hakuna ufahamu tena. Amina.
Amen.
Haleluya. Hapana hekima. Mungu akisema hakuna hekima nyingine itakayo ya Mungu.
Amina.
Ndio maana hata hekima nyingine ingeinuka kulani haiwezi.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni top. Yeye ni mwanzo na mwisho. Na nikwambie kitu, msemaji wa mwisho kwenye maisha yako ni Mungu.
Amina.
Wengine watasema, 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 waambie mmesema sana, lakini amebaki Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hapana hekima juu ya huyo mtu ambaye Mungu amembariki, juu ya huyo mlokole ambaye Mungu amesema nataka nibadilishe historia ya maisha yako. Hakuna hekima tena itasimama tena pale.
Amen.
Mungu akisema nitakuponya, hakuna hekima itainuka tena kuloga.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hekima wala ufahamu. Nani ana ufahamu zaidi ya Mungu? Mungu ni mtu mwenye ufahamu, amekaa mbinguni, amechora ramani. Huyu mtumishi au mtumishi wangu, nani tena anakuja kwa ufahamu wake kupangua? Wameonekana? Walikuwepo kwa macho yetu, lakini wametoweka. Wamefanya nini? Wala shauri juu ya Bwana. Nani anaweza kumshauri Mungu? Watu wameanza kumshauri Mungu. Mungu, unajua mtumishi Lucia hakufaa mtumishi. Wako mtaani huko wanaongea. Wanamshauri Mungu. Hakuna ushauri tena juu ya Mungu. Mungu akishashauri nukta kubwa. Wamejaribu kushauri, hapana, labda angekuwa mtumishi Mama Lea. Oh. Wajalalani hamtaki. Ndio wanavyotaka. Wewe unasikia Mama Lea akisema nimeinuka mimi mtumishi wa Mungu, angepinga?
Hapana.
Wangemsupport na kumsupport. Wengi wangekuja kwa Mama Lea kusali.
Shauri mtumishi Lusia awe mtumishi, huna akili. Wamemtukana Mungu. Unavobeza kuhusu mtumishi Lusia, unambeza Mungu. Hivi Mungu anapofanya kitu anakuwa ana akili mwe? Na hata hivi watu waliona kama Mungu ana akili. Mchagua mtumishi Lusia. Si angemwacha Shonage Chelani. Watu wanaona Mungu kama ana akili, lakini Mungu ana akili. Aliona mioyo ya watu wengine imejaza wageni.
Amina.
Imejaza nini?
Wageni.
Akaangalia kwenye kamoyo kwa huyu mama wa jalalani, akakuta hakana mgeni hata mmoja. Si Yesu alizaliwa hori la ng'ombe? Wakati Mariamu anahangaika azae wapi, uchungu umemshika. Wote walikuwa wanasema nyumba zimejaa wageni. Walikataa. Ikabidi Mariamu aende kwenye hori la nini? La ng'ombe. Alizaliwa Yesu kwenye hori la ng'ombe. Wakati huo watu wote wamesema nyumba yetu imejaa wageni. Manake nini kiroho? Manake kiroho Yesu anataka kuzaliwa kwenye mioyo ya watu. Lakini akiangalia wamejaza maduka yao, wamejaza waume zao, wamejaza ndugu zao, nafasi ya kukaa Yesu haipo. Sasa Yesu afanye nini? Anaenda kwenye hori la ng'ombe ambaye ndio mtumishi Lusia. Anazaliwa huko. Na kwa nini alizaliwa hori la ng'ombe? Alikuwa na maana ya kwamba nimekuja kuwatafuta wote walio chini. Ndio maana Yesu kuzaliwa kule. Alienda kuokota wote wa majalalani. Jamani, kwenye hori la ng'ombe ni kuzuri? Hakufai. Ndio maana huyu Yesu alitokea mahali hapa, hachagui mtu, hata maskini, hata anayelala na njaa, anamhitaji amunyanyue, mpandishe juu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yeye akitoa ushauri ametoa. Mbingu zikakaa zikashauriana, huyu mtoto akikinga, huyu Wakinga wameabudu miungu sana. Sasa tufanye kikao, huyu mkinga katikati ya Wakinga amuinue Mungu anayeweza, amuinue Mungu anayetawala miungu yote, amuinue Mungu mwenye nguvu. Ameinuka jamaa, ana nguvu kama za nyati. Miungu mingine imesalia. Imefanya nini?
Imesalia.
Unajua kwa nini wananikataa? Wewe unafikiri kwa nini wananikataa? Vitu vyao.
Amina.
Wewe mwenyewe ukija kusali hapo wanakukubali?
Hapana.
Kwa nini mahali hapo wanakataa watu wasiabudu? Tumiungu twao tutayeyuka.
Amen.
Unaona, sitaki sali makanisa mengine yote Tunduma hapa, lakini sio kwa Elikimu.
Amen.
Kuna nini kwa Elikimu? Umepotea. Yule sio Mungu. Kwani nimesema tuende kuabudu na wewe? Nimeenda mimi niache. Kwanza Mungu sio wa ndoa, Mungu ni wa mtu huyo mmoja. Unachoning'ang'aniza nimwache, kuna nini? Mungu aruhusi nikamata kamata wachawi. Nikamata kamata, nikamata kamata, nikamata kamata, nikamata kamata. Wamekamatwa. Adui zetu wamefanya nini?
Wamekamatwa.
Anakuja anakuwa mkali. Afa anaanza kuambia kanisa lenu nyinyi wachawi wote. Wamekamatwa. Amekamatwa. Unajua adui akikamatwa anakuona wewe umeenda kutafuta uchawi zaidi.
Amina.
Sasa yeye nilisali makanisa mengine sikuona uchawi. Kwa Elikimu Mungu mwenye nguvu nimeupata.